Ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios. And today we've just received some news kuwa Rigathi Gachagua is going to launch his new party tomorrow, DCP. That's a Democratic Citizens Party with the slogan Skiza wa Kenya. So this news has sent some shockwaves in State House. Saizi penye Ruto ako anaumwa na kichwa sana. Kwa sababu gani? People of Mount Kenya were waiting for Rigathi Gachagua to launch his party. Not only the people from Mount Kenya, members of parliament from Mount Kenya. From tomorrow onwards, mnaenda kuona wabunge wengi sana wakiandika barua wakiresign from the UDA party. Sasa wako na party yao. Why are they going to resign? Why are they going to ditch the UDA party? Saizi tunajua temperatures kwa Mount Kenya, temperatures ziko juu sana. Saizi siasa ya mlima inazidi kuchemka, na ikifika 2027 itakuwa imechemka kabisa. Kama hautakuwa kwa chama cha Rigathi Gachagua ama chama ambacho kinasema Kasongo one term, utakuwa na wakati mgumu sana kuweza kudefend ile nafasi yako, either ni mbunge, either ni senator, either ni governor, either ni MCA. Utakuwa na wakati mgumu sana kuweza kudefend your party. We know many of the Mount Kenyan people were very much disappointed with Ruto's decision to impeach Rigathi Gachagua. Labda tu kwa mlima mahali ambapo Ruto anaweza pata kura kidogo ni Meru kwa sababu ya Kithure Kindiki, lakini pia itategemea if President William Samoei Ruto is going to drop Kindiki as his deputy, pia kura za Wameru zitaenda kupungua kwa kiasi kikubwa sana. So sasa hivi Ruto anaumwa na kichwa, anapiga hesabu zake sana za kuweza kucounterattack Rigathi Gachagua. Saizi it's obvious he can do less to stop Rigathi Gachagua. Saizi penye imefika, maji imeshamwagika. Rigathi kesho atakuwa na launch party yake. Sasa farasi tayari tuko na farasi ngapi? Mbili. Farasi ya Rigathi Gachagua na farasi ya William Samoei Ruto. Watu wanafikiria maybe Rigathi Gachagua ataweza kusupport mtu, but I can tell you for free, Rigathi Gachagua is going to be on the ballot. He is going to compete against Ruto. Mwenyewe juzi tumesikia akisema itakuwa vigumu sana kuweza kusupport Matiang'i unless aweze kukuja na numbers ambazo zitaweza kumconvince yeye kama Rigathi Gachagua kuwa akimpatia hiyo nafasi hatawezi kuwaste hiyo nafasi, because yeye anajua Ruto. He knows, Rigathi Gachagua knows who is Ruto. Anajua ile power ya Ruto ni nini, anajua ile influence ya Ruto ambayo ako nayo. So any small mistake wakijaribu tu kucheza na who is going to be their flag bearer, watakunywa maji. Kalonzo Musyoka yuko pia hapo. Ni either Gachagua is going to make a deal with Kalonzo Musyoka. Juu already ukiangalia kati ya Matiang'i na Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka has some numbers. Huwezi compare Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i. So labda huenda Rigathi Gachagua akachukua Kalonzo kama running mate wake, lakini ile kusema ataweza kupatia Matiang'i hiyo nafasi kuwa president, labda Kalonzo akuwe deputy yake kingmaker, kulingana na matamshi ya Gachagua recently, we can rule that out. So this new party tomorrow, it's going to give Rigathi Gachagua a lot of strength, haswa kwa mlima. Anaenda kuwa na big say. Na Rigathi Gachagua tunamjua ni mtu ambaye anajua kuongea haswa mambo ya siasa. You cannot compare ile speech ya Gachagua akipiga rally na mtu kama Fred Matiang'i, mtu kama Kalonzo Musyoka.
So all these candidates ambao watakuwa kwa ile coalition ambao watamake, watakuwa wanamtegemea Rigathi Gachagua, na kama tu Rigathi Gachagua ataweza kustep down, ataweza kuwapatia conditions ambazo hazitakuwa rahisi. You remember alipo support Ruto, ilifika mahali Ruto akamchezea. Saizi Gachagua ashaerevuka. Ndio maana amesema raundi hii haendi kwa harusi na gari ya mtu, anaenda na gari yake yeye mwenyewe ambayo ametengeneza. Ndio maana amekuja na hii chama. This guy is not taking anything to chance. He's not taking anything to chance at all. So Ruto should be prepared. It's not going to be a walk in the park. Ruto atakuwa na kipindi kigumu haswa kwa parliament from tomorrow henceforth, because wabunge wengi wa Mount Kenya, kama utakuwa remember ile kipindi ya Uhuru na Jubilee, ilikuwa Mount Kenya mtu alikuwa anang'ang'ana kupata only the ticket peke yake. Kama una ticket ya Jubilee uko home. 2027 inaenda ku happen the same same way. Kama utakuwa una ticket ya DCP utakuwa unaenda nyumbani. Chance zako za kupita zitakuwa kidogo sana, sababu utakuwa watu watakuwa wanakuangalia kama wewe ni msaliti, hukusimama na Rigathi Gachagua, umesimama na mtu mwingine, hujasimama na mundu wa nyumba. So many of the central MPs saizi ambao wako kwa UDA, believe me you, kuanzia kesho utaona wengi wakianza kubadilika. Ni chama walikuwa wanangojea tu. Sasa hivi chama kiko tayari kuanza kazi. Rigathi Gachagua sasa yuko tayari kuanza kutembea akiwa na chama. Ruto itabidi arudi drawing board, ajue venye ataweza kucounterattack hii chama ya Rigathi Gachagua, because Rigathi Gachagua tayari anajua William Samoei Ruto vizuri sana ndani na nje. He's the only person who is bold enough to attack Ruto head on. So tayari the battle for 2027 has been drawn. It now depends from either team how the principals are going to play their cards. Kama ni mrengo ya kina Rigathi Gachagua, najua Rigathi Gachagua atawapanga proper. Ye pale ndio captain, wanamtegemea sana. Kama ataona akipatia Matiang'i chance watapoteza, afadhali achukue. Akiona Kalonzo atapoteza hii mchezo, afadhali achukue. And according to Rigathi Gachagua, ako na numbers za kutosha, more than 4 million votes from Mount Kenya ziko intact, intact. So tomorrow tutakuwa tuko ground tuangalie venye Rigathi Gachagua anakuja na chama yake. Sasa amekuwa akipiga sera ya one term, tunataka kuona sasa ni nini amepanga beyond hiyo sera ya one term, ni nini ingine amepanga. So do you believe Rigathi Gachagua's party itakuwa na impact when it comes 2027, ama hiyo itakuwa ni mswaki kwa William Samoei Ruto? Let me know your thoughts in the comment section below. Nielezee mpenzi mtazamaji wangu kile ambacho unahisi kuhusu hiki chama mpya cha DCP cha Rigathi Gachagua kitakuwa na impact hasa katika siasa ya Mlima Kenya. And as I wind up, don't forget to subscribe kwenye hii channel, News Time, so that you don't miss any of our updates. Thank you for watching, guys.